Wigo, vibaka wigo, vibaka wigo. Karibu kijana wigo.
Asante mganga.
Naona una rasta kama mikia ya pweza. Mimi ndo naitwa mganga Ensamboy Dadiola, mganga mwenye ndevu za kibraza na nywele zangu zimefunikwa na kilemba cha ukoka. Wateno wateno wigo, nishaijua shida yako. Shida yako kwa jinsi unavyoonekana, nguo yako imechanika chanika, unahitaji utajiri.
Kweli kabisa mganga, yaani umo umo hujakosea.
Ndio, mimi ndo mganga mwenyewe. Sasa kwa sababu unahitaji utajiri, unatakiwa unipe milioni 1. Lakini hiyo milioni 1 ni ya kwangu mimi, ila kuna masharti ambayo unatakiwa uyatimize wewe kama mtu unahitaji utajiri.
Masharti yapi hayo mganga?
Unatakiwa umtoe mtoto wako kafara.
Sasa kwa bahati mbaya mi mtoto sina.
Basi nimegairi. Usimtoe mtoto. Unatakiwa umtoe mama yako kafara.
Mganga, mama pia sina.
Basi na hilo pia nimegairi. Unatakiwa umtoe baba yako kafara.
Hata baba pia sina.
Basi.
Au mganga, kwa hiyo kafara inatakiwa ya mtoto tu basi.
Hii ya mtoto, kama baba una, mama una, mtoto.
Mi mtoto sina. Kama shida ni mtoto tu, basi mganga, hata mtoto wako tumtoe kafara.
Mtoto nani?
Wa kwako wewe.
Yaani mtoto wangu mimi umtoe kafara utajiri upate wewe.
Maana mizimu si ya kwako.
Mgonjwa. Kijana usijali. Tatizo lako nishalijua. Wewe umerogwa. Na kama mtu ambaye umerogwa, watu wamekuwekea kibakia wego, mimi nina uwezo wa kukutibia. Lakini unatakiwa unipe shilingi 50,000.
Kwa hiyo natakiwa 50,000 ili nipone.
Ili upone huo ulogaji uliorogwa, unatakiwa unipe 50,000.
Sasa mimi 50,000 sina. Ila nitafanya juu chini niipate. Mimi si unajua nishazoea hata kuiba naiba.
Basi hilo ni jambo zuri. Kama wewe unaweza kuiba, kaibe, unasikia? Lakini 50,000 uipate. Uje hapa na 50,000 wego, mimi nichukue nikutibiawe, uponawe.
Basi ngoja nikaitafute.
Akaitafute hiyo hela. Wewe. Wewe. Wapi huko?
Naenda kuiba.
Yaani umeenda kuiba ndani kwangu mimi?
Sawa, najua ni ndani kwako. Hapa sasa niko kazini naenda kuiba, imradi nitibiwe matatizo yangu.
Wewe.
Mganga, tusiingiliane kwenye kazi. Hapa naenda kuiba, nitakupasua.
Basi baba, hauna matatizo.
Nina tatizo.
Hauna, nilikuwa nakudanganya.
Nalo.
Hauna tatizo.
Nalo.
Kwanza mimi sio mganga.
Wewe mganga.
Sio.
Wewe mganga.
Bwana, hauna tatizo.
Wewe umejuaje kwamba mimi nimerogwa? Wewe mganga.
Wewe hujarogwa.
Nimerogwa.
Hujarogwa.
Nimerogwa.
Wewe bwana, wewe.
Mganga.
Vipi?
Safi, habari yako?
Salama.
Mganga bwana, sitaki kupoteza muda. Mwenzako nina shida.
Shida gani?
Shida yangu pale ninapokaa pale nadaiwa kodi. Sasa yule mwenye nyumba kuna kijana wake ndo amemwachia anakuwa anatudai kodi. Yule kijana bwana msumbufu kweli yani. Yaani ikifika tu mwisho wa mwezi kaja kudai kodi yake. Sasa mimi ninachotaka yule kijana yule umfanyie zunguru zunguru, mimi awe ananisahau asiwe ananidai kodi.
Una jina la wewe mwenye nyumba?
Mwenye nyumba anaitwa Saidi Shabani.
Saidi Shabani? Saidi Shabani. Ushawahi kumuona Saidi Shabani?
Sijawahi kumuona, ila kuna kijana ambaye ndo amemwachia anakuja hapa kudai.
Basi hapo umefika. Lazima nikutibie. Sasa mimi ndio naitwa Saidi Shabani. Mganga Saidi Shabani ndio mwenye nyumba hiyo unayokaa. Sio, umeelewa bwana Kibaki Wego?
Umejileta mwenyewe, itabidi ulipe hela yangu ambayo nakudai. Wacha upuuzi. Nipe hela kodi yangu. Wewe. Nipe kodi yangu. Wewe. Nitakuloga.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nipe kodi yangu.
Naenda kukutafutia.
Wewe usijaribu kwenda kwa mganga mwingine.